Maliza mwendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Maliza mwendo, achia hicho ulichoshika ambacho ulisafiri nacho mwaka mzima, hutaki kukiachia, achia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ule udanganyifu ambao ulikuwa nao kwa mwaka mzima, achia. Jamani, tunapoenda 2025 tuwe tumeachia vitu vya 2024.
Sisi tuko tayari kusikia kwa yale ambayo umetuandalia, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tupige mbiu kwa saburi kwa ajili ya yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Mbele.
Kuna watu wanatamani wasikie ili waje wasapoti. Huyu yeye aliyetolea anajua kwamba sijatoa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, bali nimemtolea Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwake anaamini kwamba mahali popote ambapo panatajwa jina la Mungu, Mungu yupo.
Amina.
Sasa kwa nini sisi tusimtolee Mungu pale inapohitajika? Wala kubagua, wala kuchagua, wala kuangalia sura, wala kuangalia madhehebu. Anasema sisi ni wa baba mmoja.
Moja.
Lakini Yesu anasema alivikwa vazi la aibu katika msalaba. Wataalamu wanasema Yesu aliposulubiwa hata mama yake aliona aibu. Kwa sababu tu ni mama, ninajua malezi ya mtoto, ndio maana nikasubiri hadi kifo chake. Ndio maana katika fungu la pili katika kitabu cha Waebrania 12 anasema tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliyoiwekwa mbele yake aliustahili msalaba na kuidharau aibu. Haleluya!
Amina.
Yaani Yesu alijua kwamba ninaenda kudharaulika, ninaenda kuwa aibu, kwa hiyo ninaidharau, lazima nikaibike. Haleluya! Sasa iweje leo unajua kwamba ninaenda kuwa uchi mbele ya wazazi wangu, mbele ya ndugu yangu, alafu leo nikubali mwendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Maliza mwendo, achia hicho ulichoshika ambacho ulisafiri nacho mwaka mzima, hutaki kukiachia, achia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ule udanganyifu ambao ulikuwa nao kwa mwaka mzima, achia.
Amina.
Hofu uliyokuwa nayo mwaka mzima leo achia. Jamani, tunapoenda 2025 tuwe tumeachia vitu vya 2024. Watu watatu walienda kuomba. Walivyoenda kuomba siku hiyo wakasema, jamani, tunapiga magoti. Siku hii ya leo tutaombeana madhaifu tulio nayo. Kila mtu atataja dhambi yake aliyo nayo, tutaiombea. Kwa hiyo mzee Paulo, mzee Joni na mzee Yohana tutaje madhaifu yetu. Mmoja akasema, shalom shalom. Jamani, mimi yani hapa kanisani nilikuwa naleta mtafaruko mkubwa kwa kusema watu. Mimi naombeni hilo wadau, mniombee. Mtumishi akasema shalom, tutakuombea. Na mwingine akasema shalom shalom. Jamani, mimi ni mwizi mkubwa. Yaani hivi vitu vyote vilivyokuwa vinapotea hapa kanisani ni mimi. Ukifika nyumbani kwangu vimejaa tele. Yaani hata hapa nilipo naona sina hata moyo wa kuvirudisha. Ila niombeeni nifanyeje? Nivirudishe. Wakasema shalom, tutakuombea. Yule watatu akamwambia, na wewe ndugu yangu karibu. Ah, jamani. Yaani mimi hata ninashindwa kusema kwa sababu mimi changamoto nilio nayo, mimi ni mbea. Hata hayo yote mlioyazungumza nitayasambaza. Wewe muongo, mwizi, hivyo vitu ambavyo umeviiba, yani naona roho yangu inanitaka niende nikaviseme kwa sababu mimi ni muongo. Ah, mtumishi, yani hata kama umuongo, shalom, tutakuombea tu. Yani hata kama mniombee, mimi sijui kama nitaacha, maana tunamaliza tu hapa, si shemasi yuko kule, naenda. Sasa kuna watu wanaishi katika maisha haya, Kwamba hata waombewe vipi hawaachi. Kuna siku darasa la lesson niliwaambia kwamba kuna bwana kule wetu tumembatiza miaka na miaka, tunabatiza tu. Akiugua kidogo anakuja kanisani, jamani naombeni mniombee mnibatize. Anaenda kwenye pombe, mnamuona amerudi tena. Akirudi tena mpaka tukaona kwamba huyu hatumfuti ushirika. Mwaka huu amefutwa, amerudishwa. Mwaka ule amefutwa, amerudishwa. Kwa sababu ya dhambi ambayo mtu hajaamua kuiacha, bado iko ndani ya moyo wake. Anakuja kanisani kwa moyo mkunjufu, lakini bado akitoka hapo anaacha vile alivyojifunza, vinakaa pembeni, anaanza vingine. Sasa anasema tukichuchumilia kwa yule aliyeanzisha, huyo huyo aliyeanzisha ndiye atakayemaliza safari yetu.
Na tunamalizaje?
Haleluya! Ni kuangalia zile hali ambazo nilienda kinyume na mapenzi ya Mungu, sasa nifanye marekebisho ili nisitende dhambi tena. Katika Wafilipi 3:14 anasema, nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito wetu mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Hiyo ndio imani ya kwamba tunapaswa tukaze mwendo, tukaze mwendo. Aliyeianzisha huyo anatuambia kwamba ukianza na mimi utamaliza na mimi. Ukianza mwendo maliza mwendo. Tunajiuliza maswali kwamba nimeanzaje, ninamalizaje, na nipaswa nimalizeje? Lakini wale ambao nimewakatisha tamaa, wale ambao nimewakatisha tamaa, wale nao wanamalizaje? Kwa sababu mimi ndio chanzo. Wanamalizaje mwendo aliyakuwa nimewakatisha tamaa? Leo tulikuwa tunajifunza kuhusiana na diwani alivyoenda kwa Yesu akamuomba amponye kijana yake ambaye alikuwa anaomba. Yesu anamwambia mwanao amepona, rudi. Imani ya mtu inamponya mtu. Sasa maswali ya kusema kwamba kama nilimkatisha mtu tamaa akarudi nyuma na amerudi nyuma, nifanyeje? Nakwambia mwachie Kristo mwenye kuanzisha.
Amina.
Huyo huyo aliyeanzisha safari ya huyo uliyemkatisha tamaa ndiye atakaye imaliza. Ndio yale tuliyokuwa tunajifunza kwa Petro. Petro anaelezewa historia ya kifo chake, anamuuliza Yesu kwamba na huyu je, Yohana, yeye atakufaje? Acha kuuliza ya wenzako, angalia ya kwako. Unamalizaje? Mungu anashughulika na moyo wa mtu huyu mmoja. Ni moyo wako leo. Tunamalizaje? Tunamalizaje mwendo? Tumaini, ninakaza mwendo nifikie mende ya thawabu. Tunapoenda kumaliza, nilitamani nikamuone Kristo ajaye, nikamuone Kristo ajaye. Inawezekana ninakata tamaa ya kuto kumaliza mwendo salama, lakini natamani nimalize mwendo salama kama wanafunzi wa Yesu walivyomaliza mwendo salama, na mimi natamani nimalize mwendo salama. Inawezekana hujabatizwa katika kanisa hili, basi nikuombe tu simama juu. Ambayo natamani nibatizwe katika kanisa hili, kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la kweli, na mimi Kristo ajaye hakika nimuone. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Naomba usimame kama unatamani kubatizwa. Karibu dada, karibu. Naomba upite mbele. Wazee wa kanisa, ninawaomba. Dunia hii tunapita. Nawaambia dunia hii tunapita. Kuna siku niwaelezea kisa cha mtoto mmoja aliyemwamini Kristo siku moja tu. Akawaambia wazazi wake ambao ni Waislamu kwamba ninaenda kubatizwa. Baba akamwambia, mwanangu, ukienda kubatizwa nitakuua. Siku hiyo mtoto anaenda kubatizwa, akashika akachukua bastola ili aende akamuue mtoto wake. Anafika anamuona mtoto wake ndiye wa mwisho kuingia kwenye maji. Mtoto anashuka kwenye maji, anamuona baba amemnyoshea bastola. Lakini yule mtoto anashuka kwenye maji, anaangalia baba ya kwamba baba anataka kuniua, lakini naitazamia taji mpya na mbingu mpya. Bwana asifiwe, ambayo haki yakaa ndani yake.
Amen.
Mtoto anashuka huku anadondoshwa machozi. Mchungaji yuko kisimani, hajui kitu kinachoendelea. Anamwambia binti,